Sawa, tuko kwenye zoezi la usajili ambalo linaendelea kwa hivi sasa. Salum Nolela, nimeona wekundu wa Msimbazi Simba na wao tayari wanasema kitabu kile chenye majina kilichosheheni kimewafikia idara ya habari.
Shughuli ndio inaanza. Shughuli ndio inaanza, sio kwamba ndo wanaanza kusajili, wanaanza kutangaza.
Wanaanza kutangaza
Simba wamesajili wachezaji kama 9 mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi
Kuna wa kigeni wa 6, wa ndani watatu ambao mimi nafahamu.
wadani watatu, na nimeona kuna beki ya kushoto imetajwa tena.
Nani huyo Zambo Jeyala wa Coast yule kapteni wameshamsajili, na nimesikia tetesi pia za Mligo yule fullback kutoka Namungo, yule ndio yupo kwenye majaribio kama wapo wanafanya naye mazoezi kwa kumwangalia kwanza.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa kumwangalia kwa hivi sasa.
Kwa hiyo kama wakikubaliana na sio majaribio kwamba sasa watu wasielewe vibaya kwamba wamemchukua ni mchezaji wa ligi kuu anacheza Namungo na wanamjua, ila sasa kwa makubaliano, hebu ngoja kwanza tumwangalie kwanza.
Ndio. Na nimeona pia winga moja imesajiliwa kwa tetesi.
Umeelewa? Na Maema, Maema yeye yupo katika wale sita wakikuna Maema, kuna Dawi hapo.
Na huyu anayetajwa Mohamed
Mohamed Baja.
Baja.
Mohamed Baja huyu ni Mkenya ambaye alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya kwenye hii chani alikuwepo, ila habari zilizotoka leo hii kwamba karuhusiwa kuja Tanzania kumalizana na Simba, alafu ili not akisha saini tu hiyo basi hatakiwi.
Alafu arejee. Basi biashara yake imekuwa imeisha.
Yani huyo anaenda Misri, waliko Simba sio kambi Misri. Kwa hiyo huyu akisha saini anaenda na timu kambi.
Wataenda Misri.
Kwa hiyo huyo hachezi tena chani.
Okay.
Umeelewa hapo? Kwa hiyo manake ukishaona namna hiyo mchezaji manake alikuwa anaitaka sana hiyo transfer. Umeelewa kwamba okay bana, mimi ni tunajua kuna wanaweza watu wakamuelewa. Ishafanyika sana kwa wachezaji wengi, anakuwa kwenye kikosi cha chani alafu ikitokea issue yake ya transfer ya muhimu watu wanaona bora.
Ndio.
Unajua Wakenya sasa hivi mchezaji wao wakitakiwa na Simba na Yanga, wao wenyewe wako lazi wamruhusu aende akakamilishe hiyo transfer kwa sababu ya mafanikio yake kama mchezaji pia kwa taifa. Kwa sababu anaweza akatoka kwenye chani ila watakuja kupata manufaa zaidi mbeleni, kwa sababu ukicheza sasa hivi Simba au Yanga au Azam, ligi kuu ya Tanzania sasa hivi ni ligi ya fulani ngumu ambayo tayari iko juu, alafu pia michuano ya kimataifa mchezaji anapata experience na exposure ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo wenyewe Wakenya wanaona yes, hii ni nafasi kwa mchezaji wetu kupata bahati hiyo ya kwenda kusajiliwa Simba, okay, ngoja tumruhusu, kwa sababu unaweza ukamzuia sasa hivi Simba wakabadilisha mawazo akasajili winga mwingine, na ni mchezaji mzuri mno, staili kama ya Elie Mpanzu.
Okay.
Sasa huyu naye anapiga kushoto kulia.
Okay.
Kwa hiyo kama kulia kutakuwa Kibi Sawala, kushoto Baja, bado hapo hapo kuna Maema, Jonathan So hapo mtoto wa nani, kijana wa Bakhresa naye anatajwa tajwa.
Katikati.
Kante tayari ase. Ngoja msimu ujao mbona ligi itakuwepo kwa sababu Young Africa nao kama unavyojua timu wanayo na wanaongezea.
Shughuli itakuwepo.
Unajua Yanga tayari timu wanayo. Wao wanachofanya ni kuongezea tu nyama sehemu ndogo ndogo. Kwa sisi ambao tunatakaga timu zetu zote zifanye vizuri kimataifa, timu zote zikiwa na vikosi tuna enjoy.
Kwa maana Black Stars pamoja na Azam.
Kwa maana Yanga, Simba, Black Star na Azam.
Simba, Azam.
Kwa sababu Azam nao sio mchezo. Black Star huko kama ulivyosikia wako mbioni kukamilisha dili la Aucho na Inonga Baka.
Inonga Baka nimesikia.
Umeona shughuli hiyo? Sasa Alidi Inonga Alidi fikiria akae na Damaro pale katikati Aucho inakuwaje pale nyuma akae Inonga Baka mwenyewe na Trabi. Umeelewa? Kwa hiyo yani timu zinasajili vizuri. Yani si ndio maana nasema msimu ujao shughuli itakuwepo kwa sababu Simba nao wameamua wasajili wachezaji ambao wana experience. Msimu huu experience, uzoefu wa michuano hiyo pia.
Okay.
Kwa hiyo wameona kwamba ile sera yao ya kusajili vijana sana ambao hawana experience itawagharimu, inachukua muda, alafu na Tanzania sisi hatuna huo muda wa kusubiriana.
Itawagharimu, inachukua muda mrefu sana kusubiria.
Ndio maana Fadlu akaona kwa hawa vijana manake wanipe muda, na hapa alipoona dalili swala la muda hamna, ngoja nilete watu waje kushindana.
Sawa. Sawa. Kwa Yanga naona wamefanya extension ya mkataba na ndio Nzengeli.
Wamemuongeza mkataba mtaalamu kabisa Maxi Mpia Nzengeli. Kitaalamu unaambiwa katika moja ya sajili bora ambayo unaweza ukaifanya kwenye msimu kama timu ni Kuwaongeza mikataba wachezaji wako muhimu.
Ndio. Kuwabakisha wale wachezaji wazuri.
Huyo ndo moja ya sajili bora. Sasa katika moja ya sajili bora Young Africa ambazo wamezifanya mpaka sasa hivi ni kumbakisha Pacome na Mpia Nzengeli.
Ndio. Max Nzengeli
Hiyo ni sajili bora kabisa kabla ya sajili zote hizi za kina Akwa hizi, umeelewa, na kina Kouma zote, yani hizi mbili walizofanya kwanza ndio bora, alafu zinakuja hizi kuongezea nyama akina Dumbia sijui nani.
ni bora. Nyingine.
Ndio maana nakwambia kuna akina Kwa, Kouma, Dumbia, akina Pacome wamebaki kama hivyo, Nzengeli, shughuli itakuwepo. Umeona akina Kone, umeelewa hapo katikati.
Sawa. Sawa, sasa tukitoka hapo twende kwa Pamba ambapo Pamba leo wametoa taarifa ya kuachana na aliyekuwa kocha wao Fred Felix Minziro Kataria, Baba Isaya Majeshi. Ehem. Sasa nikabisha hodi kwa Fred Felix Minziro. Muuliza bwana, Pamba wamekunyoa? Wamemnyoa Fred Felix Minziro.
Nimesikia mzee wangu wamemnyoa bwana.
Sawa. Kwenye line tunaye hapa Fred Felix Minziro. Pamba wamekunyoa Minziro.
Mimi ndugu yangu, sababu mkataba wangu mimi umekwisha tena. Kuna kingine cha kuongea nini kingine zaidi ya mimi kuongea ndugu yangu?
Kwa hiyo baada ya mkataba kuisha hawajakwambia kitu.
Tumemalizana kama ulivyosema, usitoshe kwamba tumemalizana bwana. Hakuna nini tena kingine. Unaambia nini bwana?
Ndio nachosema, baada ya
Shabakisha timu yao, tumepambana, timu yao imebaki daraja, tumebakisha timu imekuwa salama, labda kumshukuru Mungu basi. Hakuna nini tena kingine ndugu yangu. Watu wakihitaji kutaka kuendelea tena, wakitaka service yako wanakuambia, kama hawajakwambia, na maana hawahitaji service yako bwana. Sasa kuna nini tena kingine?
unamaanisha tangu ligi ilipomalizika hawajakuambia chochote mpaka hivi sasa.
Kama mimi naambia chochote ndugu yangu, si kuna maongezi bwana.
Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna nini?
Maongezi ya kawaida ilikuwepo ya kawaida, lakini akifanya maongezi ya rasmi kwamba tumemalizana, tumekuwa hivi na kwa hivi hakuna. Kwa hiyo baada ya kumaliza mkataba umekwisha, basi tumeagana hivi.
Mlipitia magumu sana Minziro wakati ligi inakwenda ukingoni. Unahisi hukutendewa haki kwa hivi sasa kuondolewa?
Kama ulivyosema, hali ilikuwa ngumu kweli na hali ya Pamba ilikuwa tete. Niambie ndugu yangu jinsi ambavyo matokeo tuliyopata. Tulipata matokeo Dodoma, tukapata na Azam, tukapata na Coast. Hizo point 9 zilitupa nguvu sisi. Tena kudoa na Singida point 10 hizo ambazo zilitupa nguvu. Sasa haikuwa rahisi. Pamba ilikuwa hali tete sana. Lakini yote kwa yote namshukuru Mungu alivyokuambia tumepata ligi salama, basi tumemaliza hivyo, tumeagana.
Minziro, unahisi bado ulikuwa nayo nafasi ya kuanza na timu ya Pamba mwanzo kabisa, ukasajili wewe, ukawa na wachezaji katika pre-season, tofauti na vile ambavyo ulivyoichukua katikati?
Ingekuwa sahihi kabisa kwa sababu najua kwanza na timu maandalizi ya pre-season na nini yote unafanya mwenyewe, usajili unafanya mwenyewe, kama ambavyo walimwachia Goran akafanya usajili, mwisho wa siku timu ikaja kayumba. Kwa hiyo mimi nitakuwa waniamini kwa sababu mimi timu ilibakisha, nimepambana kwa uwezo mpaka timu imebaki. Kwa hiyo tutakao tuanze pamoja, jeshi la ufundi lote tuanze kazi pamoja, tunaanza moja, ndio unaweza kumjudge coach kwamba yukoje, sio
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba umehukumiwa, lakini hukupewa muda tangu mwanzo wa msimu kwa sababu timu ulichukua katikati.
ya unamhukumu coach wakati umemba wakati timu ngumu. Yaani hii ngoma alosomona hata kwa Kagera watu wanakuhukumu, lakini katika wakati mgumu umeenda kuiokoa timu, wakati hujafanya wao usajili, unaiokoa timu bado mtu haoni kazi yako. Unakwenda tena Pamba unaiokoa timu, wachezaji wafahamu, unakutana nao tu ghafla ghafla, lakini bado unapambana nao, mwisho wa siku unaiokoa timu, lakini bado watu hawezi kuona kama umefanya kazi aina gani, sio?
Unahisi Minziro kutendewa haki, umeonewa ama kuna hujuma?
Mambo ya hujuma na nini yatokea hayana faida, sio wakati wake kuongea wala nini. Kinachoendelea kimekwisha, tuangalie msimu unaokuja. Msimu unaanza upya ndugu yangu, muda sio mrefu hapa. Kwa hiyo kila mmoja anajipanga kutokana na jinsi ambavyo ameona ligi imekwisha. Hata Pamba wenyewe ameona ligi imeisha, msimu umeisha, anajipanga msimu unaokuja.